Yesu kwetu ni rafiki, haja zote.
Shalom, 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 shalom. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Dr. Frank Warren, the son of Major One, na ni kawaida yangu kuwapa neno la kila asubuhi Jumatatu kwa ajili ya wiki. Na asubuhi ya leo nimeamkia katika maombi katika mlima huu nikimuita Mwokozi kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya shughuli tunazozifanya. Kwa nikiwa katika mlima huu asubuhi na mapema, nataka nikupe neno na utembee nalo wiki hii yote ukijua Mungu yuko upande wako. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza na ule wa pili, Biblia inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa Kiingereza nasema, arise, shine, for thy light is come and the glory of the Lord is risen upon thee. Na mstari wa pili Biblia inasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sema amen. Verse 2 in English, the Bible says, for behold, the darkness shall cover the earth, and gross darkness the people. But the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee. Say amen. Mstari huu umeweka ahadi kwamba wengine wanapokuwa wanakutana na giza, kwako itakuwa nuru katika jina la Yesu Kristo. Wengine watakapokwama, wengine watakapokuwa wanaona biashara zimejifunga, kwako mambo yatakuwa yanaenda vyema katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndivyo Mungu anavyosema kwamba wengine watakapokutana na giza, kwako nuru itakuzukia na itakutokea. Sema amen. Wengine watakapokuwa na kwama, wanalia, uchumi ukibana, wewe wiki hii utukufu wa Mungu utakufunika katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakuombea wiki hii Mungu akuonekanie, akupe wepesi, akusaidie, akusemeshe, akufunulie na akuonyeshe njia sahihi ya kuiendea. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, usiende njia iletayo majuto. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, ndani ya wiki hii mitego adui anayokutegea isikunase katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea ndani ya wiki hii, kila palipo na mlango wa uharibifu huo siuingie in the name of Jesus. Na kuombea ndani ya wiki hii, Mungu akuweke mbali na majanga na maafa na habari mbaya na ajali na anguko katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ndani ya wiki hii na kuombea sehemu yoyote ambayo ungeenda, ambayo ingekuletea uharibifu, ambayo ingekuletea kuchafuka jina, ambayo ingekuletea kupoteza viungo vya mwili kwa maana ya kupigwa, kuumizwa, sehemu yoyote ambayo ungeenda ambayo ingekuletea matatizo huko mbele, Mungu akuepushe usiende njia hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, na kuombea ndani ya wiki hii Mungu akukutanishe na watu wema tena waaminifu, watakaosimama na wewe, watakaothamini ulicho nacho, watakaokusema kwa watu ambao wana faida, watu wa maana. Mungu akukutanishe na divine and destiny helpers. Mungu akukutanishe na watu ambao watakuinua kiuchumi, watakuinua katika karama na vipawa ulivyo navyo. Ndani ya wiki iwe wiki ya kukutanishwa na watu ambao watabadilisha viwango vyako katika jina la Yesu. Safari yoyote unayoenda wiki hii, uende salama na urudi salama katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea wiki hii ikuletee ushuhuda wako. Na kama tunavyojua kutoka katika neno la mtumishi wa Mungu nabii alituambia ni mwezi wa jambo jipya. Na kuombea Mungu anapowatendea watu wake jambo jipya asikupite. Na kwa imani sema amen. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Shalom.